Ustaz, kutokana na hali ya mwili wa marehemu ilivyokuwa, tunatakiwa tukaustiri sasa hivi, hata kama watu bado hawajafika.
Hapana, huo sio utaratibu. Utaratibu lazima ufuatwe, ndipo mwili tukaustiri. Naamini kabisa unafahamu kila kitu kuhusu utaratibu wa kustiri mwili, si ndio?
Lakini mimi ndio kiongozi wa hii familia, sijui umenielewa? Na unatakiwa unifuatishe mimi ninavyotaka, sio wewe unavyohitaji.
Yaani kwa hilo siwezi nikakuelewa abadan asilan. Yaani kama itakuwa hivi, ni bora niishie tu hapo hapo. Siwezi kufanya vitu ambavyo ni kinyume na dini yetu. Kinyume na hapo, lazima ufate utaratibu wa dini nataka kitu gani na si vinginevyo. Kwa kama umeshindwa, tafuta mtu mwingine aje kuustiri mwili na sio mimi. Nashukuru sana kwa hilo.
Ule mwili hupaswi kuzikwa kwa sababu bado yule mtu hajafa.
Uwe mtoto, unamaanisha nini? Na unamzungumzia nani?
Asiyejua maana siku zote usimpe maana.
Yaani kukuamini kote nikakuweka kama mtu wa karibu katika hii familia, unataka kunipanda kichwani, si ndio?
Ndugu yangu, siwezi kufanya kitu kinyume na dini yetu, tambua hilo. Na kama itakuwa imeshindikana, basi naomba tuishie hapo hapo. Hatuwezi kulazimisha maji kupanda mlima. Qur'an nasema kul haki wa inkana mura, sema ukweli japokuwa inauma. Kwa hiyo huo ndio ukweli halisia, siwezi. Asalamu alaikum.
Sasa sikiliza, chagua moja katika haya mawili, tukaustiri ule mwili au tukustiri wewe. Nikiwa namaanisha tukauzike ule mwili au tukuzike wewe.
Ndugu yangu, mbona sikuelewi? Unamaanisha nini hasa?
Ah, unielewi si ndio? Sasa muda ukifika utanielewa nini namaanisha.
Mali zake zote yeye ni za kishirikina.
Najua unatambua mdogo wako kuwa amekufa, lakini bado hajafa. Na majibu kamili anayo kaka yako. Nenda makaburini utapata majibu ya maswali yako. Kuna wakati Mungu anakupitisha kwenye majaribu ili mradi tu akupime imani yako.
We dogo, wewe ni nani na kwa nini uko hapa?
Mungu amenifanya niwe hapa, kwani yeye ni mpangaji wa yote.
Afadhali hata nimekukuta. Natambua kila kitu, wewe na kaka ndio mmeshirikiana kumua mdogo wangu.
Hivi wewe nilikwambia nini?
Nilikwambia sihitaji kukuona katika nyumba yangu, lakini unazidi kuwa mkaidi. Sasa ninachokuambia ni kitu hiki kimoja, ondoka katika nyumba yangu.
Sura yangu, miguu yangu hapa kwa vito koma kuja. Naelewa kila mtu atakufa, ila nachoamini mimi mdogo wangu hajafa.
Ila nataka kukumbusha jambo moja tu, Ustazi, muogope Mungu na wala usimwogope binadamu, na msujudie Mungu tu na wala sio binadamu. Nadhani mpaka hapo umenielewa nini ninachokimaanisha. Waungwana huanza na salamu na humaliza kwa salamu. Assalamu alaikum.
Sasa kama mdogo wako hajafa, mimi nikusaidie nini sasa? Mimi malaika? Mimi mtu wa roho?
Ah, kumbe unajifanya jeuri eh? Sasa kabla mjamzika mdogo wangu, utatangulia we kukuzika.
Nadhani ule muda ambao nimekuacha hapa umetosha kabisa kuamua nini cha kufanya. Na uzuri ni kwamba kaburi lipo tayari. Kwa hiyo maamuzi ni yako. Tuchukue mwili twende tukauzike, au na wewe pia tukakuzike.
Ndugu yangu, kila kitu kina mwanzo na mwisho wake. Na nategemea kabisa mwisho huu utakuwa mbaya au mzuri. Kwa kifupi tu, mimi sitokuwa tayari kwa lolote ambalo utakuwa nifanye. Sitokuwa tayari kabisa kabisa. Siwezi kufanya kitu ambacho wewe unataka abadan hasilan. Na hivi kidogo tu nataka nikuulize swali moja. Umeona wapi kaburi hakuna hata mwanandani? Hilo kaburi au shimo? Siwezi.
Unaonekana unapenda sana kufuatilia mambo yasiyokuhusu. Nadhani unatambua pua wapi ilipoelekea. Kwa hiyo kwa kuwa umekataa kufuata amri yangu, utafata pua ilipoelekea. Sasa unaweza kwenda. Nitazika mwenyewe. Wewe unifai kabisa.
Nenda.
Ostaz, hongera kwa kazi nzuri, ila wewe baina na Kivule mtakuwa na vita vikali sana, ila imani yako ndio itakao kuokoa, kwani Mungu ndo kakujalia uwezo na upeo mkubwa. Ndio maana Kivule alitaka kukutumia wewe ili afanikishe jambo lake.
Kwani wewe ndio yule maiti?
Ndiyo.
Unadhani kukimbia kwako ndio suluhisho ya matatizo?
Kwani wewe ni nani? Maana hii si mara ya kwanza kukutana na wewe. Una shida gani kwani? Mbona sikuelewi? Yaani unanichanganya akili yangu, sielewi jamani. Unataka kitu gani eh?
Hata kama ukinifahamu haitokusaidia chochote. Unachotakiwa kukifanya ni kumsaidia yule binti haraka sana iwezekanavyo.
Kwa hiyo umeshindwa kufanya kazi yangu, unaamua kushirikiana na watu kuniangamiza, si ndio? Sasa sikiliza, nilikuambia kuwa utaelekea ilipoelekea pua. Nadhani unajua pua imeelekea wapi? Ni chini, si ndio? Sasa leo ndo mwisho wako.
Wewe unaupeleka wapi huo mwili?
Nadhani unazidi kuwa mkaidi, si ndio? Baada ya kuuzika huu mwili unataka nianze kukuzika wewe. Umeshachoka maisha ya duniani, si ndio?
Unawezaje kuzika mtu angali yuko hai?
Ah, yupo hai eh? Sasa tangulia wewe ardhini. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Ngoma sio yako, naivalia kibwebwe. Haya sasa, kaongelee kuzimu.